Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayo kupata baadaye ili Mungu apate kuokoa na wengine. Mungu anakuonya hata mambo yatakayopata wengine baadaye ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Leo tutajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unaiona meza tupu, meza tupu au meza ina vyakula au baraza, baraza ile inajengewa katika nyumba. Meza tupu, meza tupu, meza tupu. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha unaingia kipindi, unaingia msimu, hiyo meza uliyoiona angalia, uwe na tahadhari. Mashtaka umeandaliwa, mashtaka, mashtaka, kesi na kutuhumiwa, mashtaka, kesi na kutuhumiwa na kushambuliwa na adui zako. Mashtaka, kesi, hii meza, mashtaka, meza tupu imezungukwa na watu au iko tupu, inakujia, unaiona, inakujia ndoto, nimeona meza tupu, nimeona meza imezungukwa na watu, kuizushiwa mashtaka ya kujadiliwa. Omba rehema, omba toba, Mungu akuvushe hapa. Ukiona umeota ndoto meza ina vyakula, meza imejaa vyakula, imezungukwa na vyakula, Mungu anakujulisha na kutazamisha, unaingia kipindi, unaingia msimu ambapo Mungu anabatilisha yale maisha ya adui zako waliokuwa kujadili katika kesi na mashtaka na kukuzushia na kukushtaki na kukulaani. Mungu anakutamkia sasa meza, meza iliyojaa, meza amepindua meza ya adui yako kwa kukupa maisha mazuri yenye furaha, maisha yasiyokuwa na kupungukiwa, maisha ya baraka, kutokupungukiwa, kutokupungukiwa. Meza iliyojaa vyakula, meza iliyojaa vitu, meza Mungu anapindua meza ya adui zako ile iliyokuwa ya kukujadili ya kesi na mashtaka. Sasa Mungu amekupa meza, meza yenye vyakula, meza maisha ambayo yaliyojaa baraka yasiyokuwa na kupungukiwa, kinyume na ile meza uliyoiona imezungukwa na watu iko tupu, au meza ile iliyokuwa inakuja tupu inakujia ndotoni, kinyume na meza ya adui zako ambao walikuwa wakikuzushia kukujadili maisha, kukuzushia kesi. Kesi hizo ni kesi na mashtaka. Ukiona meza tupu au imezungukwa na watu, vikao, kesi, mashtaka na kukutuhumu kwa mabaya, meza tupu, meza tupu na hilo baraza ni kesi na mashtaka. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 23 na kuendelea, Biblia inasemaje? Zaburi 23 na kuendelea inasemaje? Biblia inasema Mwenyezi Mungu ndiye mchungaji wangu, Mwenyezi Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunipumzisha kwenye malisho mabichi. Hiyo meza niliyokuambia unaona ina vitu. Na kuniongoza katika maji matulivu na kuiburudisha nafsi yangu nguvu mpya, na kuiburudisha nafsi yangu nguvu mpya. Huniongoza katika njia sawa kwa hisani yake. Nijapopita katika bonde la kuu la giza la mauti, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe Mwenyezi Mungu pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanilinda, vyanilinda. Umeniandalia karamu, hiyo meza yenye vitu vimejaa vyakula na nini. Umeniandalia karamu meza ya adui zangu, mbele ya adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu, hiyo meza imejaa, na kikombe changu kimejaa kinafurika, kikombe changu kinafurika. Kweli wema, hakika wema na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Nimekuambia unaota ndoto meza tupu, meza tupu, umeandaliwa mashtaka, au imezungukwa na watu, meza tupu au baraza, umeandaliwa mashtaka, kesi na tuhuma na adui zako, mashtaka, kesi na tuhuma na maneno ya kukudhuru na adui zako. Umeona sasa meza ina vitu, imejaa vitu. Mungu anasema nini? Umeniandalia karamu meza mbele ya adui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kimejaa, kinafurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Nami anatamani kukaa sasa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele kwa sababu ya mambo anayemshindia juu ya meza, mijadala na kesi na mashtaka ambayo adui zake walikuwa wakimzushia na kumtengenezea na mambo mabaya ya kumshambulia. Sasa Mungu ampindua ile meza ya maadui, amemletea meza iliyojaa vitu, iliyojaa mafanikio, iliyojaa baraka, meza iliyojaa vitu, maisha ya kutokupungukiwa. Umeniandalia karamu, karamu unaijua. Umeniandalia karamu meza mbele ya adui zangu, watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kimejaa mpaka kinafurika. Hiyo meza imejaa mpaka inafurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Omba rehema, omba toba. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Wala usihangaike na juu na watu wanayepambana juu ya maisha yako. Mungu yupo kukulinda, kupindua meza yao. Adui pale anapokuandalia jambo baya, Mungu wakati huo huo adui huwa ajui ameandaa jambo jema. Adui anaposema mwisho wako, Mungu anakuwa amesema ndio mwanzo wako na yeye ndio mwisho wake. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia wewe na wakati mema, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele subscribe, ili yale Mungu anayekujulisha, bonyeza subscribe, malizia kitufe cha kengele, Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu.
Anakutakia mema, kupindua chochote adui chako alichokuongelea, alichokutabiria popote alipokwenda, kubashiri, kutabiri kwamba wewe meza yako, mjadala, mashtaka yako ni haya na haya. Mungu anakuandalia meza. Umeniandalia karamu ya meza mbele ya adui zangu, umenipakaa mafuta kichwani pangu, kikombe changu kimejaa mpaka kinafurika. Kweli wema na fadhili zako zitakuwa pamoja nami, Biblia inasema siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalia uwe na wakati mwema. Amen.